Mchakato mzima kumpata mwenyekiti wa chama cha madereva wa masafa marefu, kwa maana magari ya masafa marefu, huwa unakuwaje? Kwamba ni mchakato wa wazi wa kuchagua na kuteua ama ni wa kuteuliwa, unapigiwa kura? Na tangu kupewa kijiti hiki, pengine yepi hasa ambayo huenda kwako ukawa unatembea kifua mbele umewahi kuyatekeleza na kuyafanya hususan chini yako?
Au ikoje? Hassan Dede amepatikanaje?
Asante. Kwanza Hassan Dede kapatikana kwa kupigiwa kura. Sawa? Hatupigi kura kwamba tunakwenda mkutano mkubwa tunapiga kura, majina anatuma kwa njia ya WhatsApp. Sawa? Anachaguliwa. Sasa kila yeye alikokaa huko anatiki, tunaona mkeko unakuja.
Anakuja. Wewe mwenyewe unajua kabisa walionichagua ni hawa.
Sawa? Wanachagua ni hawa hapa, hao ndio wanachama. Lakini kwa sababu ni taasisi, hatuwezi kuwatumikia tu kwamba waliotuchagua. Tutatumikia watu wote. Lakini tunakuja kuangalia kwamba wewe hautaki kujisajili kwenye chama. Alafu nataka mimi, kuna fursa za kazi zimetoka, mimi ni saini uende jisajili kwanza kwenye chama, utakwenda kwenye kuna baadhi ya haki
Zikupe. Kwa kuna baadhi ya haki anakosa, lakini sio kwamba hamwahudumii, mnahudumia wote.
tunahudumia. Kuna watu walikuwa Makongo, wale waliokuwa Makongo hawakuwa sio wanachama wote. Wanachama walikuwa watatu, lakini watu kati ya 43 walikuwa watatu tu.
Kati ya 43.
Ndio waliopiga simu tena mmoja. Lakini baada ya huo mmoja watu wote walifanya nini? Walitoka. Lakini baada ya kurudi watu walifanya nini? Walijiandikisha kwenye chama, kwa kumbe chama kuna umuhimu wake. Umeshaelewa? Kwa hiyo pia hii huku kwenye taasisi kuna changamoto kubwa, kwa sababu tumadereva tulionao pia wengine hao ndio wakubwa kazi kwenye makampuni. Sawa? Wakubwa kazi kwenye makampuni maana yake ni kwamba ndio maagent kwenye mabasi, ndio viongozi kwa kampuni, ili uweze kupata kazi lazima umuhonge yule kitu kidogo akupe kazi. Kwa hiyo hawezi kuthamini chama kwa sababu kaingizwa na mkubwa kazi. Sawa? Hivyo vitu ambavyo vipo. Lakini kwa nini natembea leo kifua mbele? Naomba ufahamu msikilizaji na ndugu mwandishi wa habari, haikuwa kazi rahisi kufika leo hapa tulipofika.
Ndio.
Tumeanza hizi harakati kipindi kirefu. Huo mchakato unaona leo madereva wanatembea wawili wawili, ni mimi nimepropose kuwepo madereva tu wawili.
Na kwamba awepo na msaidizi.
Mimi nimepropose nikiwa Mwanza tangu mwaka 2011. Mshahara kulikuwa hakuna. Mwanza nilikuwa nasimamia kanda ya Ziwa. Sasa nasimamia taifa, niko taifa. Sawa? Mshahara kulikuwa hakuna. Kwa dereva wa daladala, dereva wa basi, dereva wa lori. Kulikuwa mnakubaliana chochote, yani ilikuwa ni hivyo. Mwaka 2013 waziri wa kazi Angelina Kabaka akawa amekubali kutoa mshahara sa dereva aajiriwe na leseni stock ya LATRA mpaka ipite kwa nani? Leseni ya dereva ipatikane. Gari asipewe mtu yoyote bila dereva yule husika. Mshahara ukawa kwanza 150,000. Lakini kwa nini nataka kifua mbele? Ndio niliyesababisha kipindi hicho dereva wa basi asiwe dereva mmoja, dereva afanye masaa 8, dereva wa daladala afanye masaa 12. Sasa hapo ndo mvutano ulipokuwepo. Ni story ndefu kidogo. Pingu kidogo zilienea mikononi mwa watu kwa sababu nakwenda kuamsha watu wadai haki zao. Kwa hakuna mabadiliko yanayokuja bila gharama. Umeshaelewa?
Ndio.
Kwa mpaka leo pamoja na gharama zote zimetokea, leo watu wanatembea wawili wawili kwenye basi, bado tuna changamoto kwenye nini? Kwenye daladala ambayo ni kizungumkuti. Hata hao unaowasimamia na wenyewe pia uelewa bado ni mdogo, wanalazimishwa na hao waajiri kwa mbona kwenda wewe unamsikiza fulani, acha gari yangu pale. Kiangalia dereva wa daladala, mkataba ndio hivyo, hakuna. Tumepiga naye mkataba lakini dereva mkataba hapewi. Na mtu sheria inasema dereva apewe mkataba. Dereva yeye anakwenda kuchukua gari, sema nitata hesabu yako jioni, kinachobakia ni cha kwangu. Sasa huyu baadaye anakuja kulalamika baada ya uzee wake, baada ya kustaafu hana maisha, lakini huko nyuma kama angedai mkataba leo angekuwa na nini? Sasa tunakwenda kumlazimisha isiwe hiari tena. Tunakwenda kumlazimisha, unataka kufanya kazi barabarani hapa, jisajili.
Mfumo ni huu.
Mfumo ni huu hapa.
Na maana hapo vyombo vya dola vitahusika na sheria zake zitakuwa.
Vitahusika na sheria zake zitakavyokuwa, sheria kwamba lazima, kwa sababu unapojisajili moja tunasaidia serikali. Serikali ni dola. Dereva akifanya vibaya sisi tukiripoti, manake wewe kama msimamizi wa sheria wa haki utafanya nini? Utachukua action. Sawa, tuna kusimamia hii. Dereva atakayegonga kafanya kakimbia, sisi tunaweza kufanya nini? Wa kupata iko sehemu gani?
Kumpata, kwa sababu taarifa mnazo.
Umeshaelewa? Tunazo zote. Hiyo ndo swali lako ulilouliza. Lakini sasa tukiacha hata timu za mpira hizo, ukiacha bila refa, bila linesman, watu watapigana mitama mpaka meno watang'oana. Ndio tuliko achwa huku sisi kwa madereva.
Kwa sababu mwamuzi yupo tu, lakini madhambi yanachezwa.
Unajua achezea kama hayupo ndio leo sasa huku kwenye hii ngoma ya madereva. Dereva huyu Hakuna msimamizi, hakuna anayezungumza, hakuna chombo kinachowasimamia. Matokeo yake ndo haya. Lakini na kubwa zaidi sasa ni kuwataka waajiri wote nchini, sawa, kuhakikisha wanajisajili kwenye vyama vyao. Hatutaki kuzungumza sisi kama taasisi na mtu mmoja mmoja. Tunataka tuzungumze na chama kwa chama. Bana, wewe wanachama wako kadhaa.
Sio chama kinakutana na mtu.
Tunataka tuzungumze na chama kwa chama. Kwamba wewe wanachama wako fulani bin fulani hamlipi dereva kamtelekeza Kongo. Kwa sisi tunadili na
awajibishwe kwa mujibu wa chama chake.
Kwa chama chake. Kwa mfano unaona leo dereva kama wapi kule? Sudan kule. Yule dereva yule. Dereva Tanzania. Sawa? Yuko Sudani kule.
Ndio.
Huyu mwajiri ana gari kamoja, sio ana gari mbili, kashindwa kumkomboa dereva wake kule. Leo madereva hawa sisi ndio tunalazimika kuchanga pesa kulipa fine. Na wakati kumbe kama angekuwa kuna uwezo wote wamejiunga kwenye chama kimoja hawa waajiri na huyu dereva, sisi tungeenda kwenye chama chake, kwenye chama cha mwajiri, bana tunahitaji nyinyi waajiri, tafuteni namna yoyote huyu dereva wetu arudi. Vinginevyo tutaletea notice ya siku kadhaa, kampuni yetu tutakuwa na maamuzi haya 1 2 3. Lakini hatuna. Huyu sio mwanachama kwenye chama fulani, pia dereva sio mwanachama kwenye chama fulani. So unaona hapo?
Ndio.
Kama kwa mfumo huu utauchukia vipi? Mfumo huu tunajua huyu mwajiri hatuwezi kumpa dereva kwa sababu tunamgomea kumpa dereva kwa sababu huyu hana ushirika na wanachama na vyama vingine vya matransport wa Tanzania.